Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Wewe una maswali kama ambayo anayo Idrisa Sultani kuhusiana na Rebel Record ya Kings Music au vipi bwana? Sasa Idrisa Sultani ambaye ni miongoni mwa wachekeshaji, waigizaji, watangazaji wenye talent ya kutosha kwa muda mrefu sana. Big thing ni kwamba Idrisa Sultani alikuwa mshindi wa Big Brother Africa na zile milioni 500 zote alizichukua mikononi mwake na zikaisha, then maisha yakaendelea tena. Big Brother Africa iliotoa kali kibao akiwemo Idrisa Sultani, Mwisho Mwampamba, Feza Kessy na wengine wengi ambao pia walikuwa wanahusika na vitu kama hivyo bwana. Lakini for this time around Idrisa Sultani baada ya kuingilia mgogoro wa Harmonize na Rayvanny hakuache pia. Sasa hivi karudi tena kuwa na maswali kama yale ambao wasanii wengi pia wanayo, watu wengine wadau wa muziki wanayo mtaani kuhusiana na Rebel Record ya Kings Music au vipi bwana. Idrisa Sultani anakuambia inawezekana Alikiba huwa hawalipi hawa wasanii. So sometimes wanaogopa tu kusema kwamba bwana bro, inatosha, sisi tunaondoka au vipi bwana, ila wanabaki hapo hapo kwa Kings. So Kings inawezekana hawalipi hawa wasanii. Of course aliongea Idrisa Sultani ambaye pia amekuwa ni mmoja wa washikaji wakubwa sana na wa karibu sana na wasanii kibao kibao, akiwemo mshikaji wake Billnass ambaye pia akiwemo rafiki yake wa karibu sana. Sasa hichi kinakuja kuzidisha baadhi ya maneno ambayo Gigy Money aliwahi kusema kwamba Alikiba yeye ni mtu ambaye anajiona so haiko humble kama vile ambavyo Diamond yupo kwa muda mrefu sana, kwa sababu yeye anadai alishawahi kutoka na Alikiba, so hakuona utofauti wowote zaidi ya kuona ni mtu ambaye hayupo humble na vitu kama hivyo hapo. Yeye yuko anajali vitu vyake na vitu kama hivyo hapo. Sasa anaona kabisa msanii akienda kwa Alikiba kuna namna ambavyo atachelewa kutoboa kwenye maisha. Lakini pia hiyo haitwi kwa peke yake, kwa sababu hata Diva pia aliwahi kusema hivyo kwamba inawezekana Alikiba yeye hata kuwekeza, japokuwa na talent nyingi sana ambazo anazisimamia. Sasa wewe ni miongoni mwa watu ambao mnaongea Idrisa Sultani, mimi sifahamu hilo, lakini comment za watu wengi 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 sana, kila mtu anajaribu kumuelezea tofauti Alikiba na anavyomjua. Ozo yeye alisema wao wanaishi kama family na familia ndio hiyo hiyo inakutanisha wasanii wote. For this time around Alikiba na wasanii kibao ambao wako hapo. Alikiba ana Vanilla ambaye yuko sasa hivi anakuja anafanya vizuri sana, track ya utu kaiandika, anakuwa na vitu vingi sana. Lakini ukiachana na Vanilla, Alikiba pia ana msanii mwingine anaitwa Tommy Flavour, miongoni mwa talanta kali sana na kubwa sana sana sana. Ukiachana huyo pia yupo K-Tuga mchizi wa UK, yupo na mdogo wake Abdu Kiba. Of course hivi Alikiba ameonekana akipush sana kazi zake kuliko kazi za wasanii wake. Sijui Alikiba ni kaamua kufanya hivyo au la, tuendelee kuenjoy muziki na maisha. Je, ndugu yetu Sultani kapofua au katumbua jipu ambalo watu wengi walikuwa wanajiuliza kuhusiana na Alikiba? Sijui.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.